Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ya waliya ni'mati, ya kashifa kurbati, ya sami'a da'wati, salli ala rawhi muhjati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi fi kulli yawmi wa laylati, wamnahni jami'a raghbati birahmatika ya arhamar rahimin. Nimesimama tabarukan wa tayammuna kwa ajili ya kueleza at-tarikh al-mujiz, tarehe fupi lilalim al-allama as-sayyid Hasan al-Muthaqqaf rahimahullah, kwa ajili ya kumweleza mwanachuoni alofanya kazi kubwa na kazi yake mpaka yeo yaendelea. Al-Ustadh Said Hassan, yeye jina lake ni Al-Alim Al-Allama As-Sayyid Hassan ibn Al-Arif Billah Al-Habib Sayyid Ahmad Badawi ibn Al-Qutb Al-Ghayur Al-Habib Saleh bin Alwi bin Abdullah bin Hassan bin Ahmad bin Sahib bin Abdullah Sahib al-Tuyur bin Ahmad bin Harun bin Abdurrahman bin Ahmad bin Abdullah bin Muhammad Shabihi Al-Shabihi bi Jamalul Layl, yani huwa jaddu ali Jamalul Layl. Muhammad bin Hasan Al-Muallim, huyu ndio babu wa Jamalul Layl wote. Kwa hivyo Said Hassan kwa kuwa yeye ni Jamalul Layl ametokana na Al-Habibi Muhammad bin Hasan Al-Muallim, na nasaba imekwenda yatasilu nasabu ila Sayyidina Isa wa Sayyidina Muhammad al-Naqib wa Sayyidina Ali al-Urayfi wa Sayyidina Jafar as-Sadiq wa Sayyidina Muhammad al-Baqir wa Sayyidina Ali Zain al-Abidin wa Sayyidina al-Husayn wa Sayyidina Ali bin Abi Talib wa Sayyidatina Fatima az-Zahra binti Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio nasaba kwa ufupi ya Ustadh Said Hassan, na mamake alikuwa ni Al-Hubaba Ruqayya bintu Mansuri Al-Marzuqi. Ustadh Said Hassan alizaliwa katika jazira Lamu, fi jazirati Amu. Alizaliwa katika kisiwa cha Amu. Alizaliwa katika mwaka wa 1342 katika tarehe ya Hijiria, ikiwa ni mwaka wa 1923 miladia. Al-Habib Said Hassan alilelewa na babake na mamake, na alipata ilmu. Kwanza alipata ilmu kwa babake Al-Habib Ahmad bin Habib Saleh, yani mwenye Badawi. Alisoma kwa babake mwenye Badawi, kisha akalelewa na Said Muhammad Adnan Al-Habibi Said Muhammad Adnan Al-Aghdali, ambaye alikuwa ni babake wa kambo, kwa sababu mamake aliolewa na mwenye Badawi, kisha yeye mwenyewe akaomba talaka, na aliomba talaka kwa hikma. Alimwambia mwenye Badawi, mimi nataka nisikose radhi yako, kwa sababu mwenye Badawi alikuwa akioa sana na yeye alikuwa na wivu. Akamwambia, naweza kukutolea maneno ama nikakasirika nikakosa radhi yako, kwa hivyo naomba unipe talaka ili nisikose radhi yako. Na kabla kuomba talaka alimwambia, alipoingia nyumbani mwenye Badawi alimwambia, nataka kuna kitu nataka kukuomba, tukua ahadi utanifanyia. Akatukua ahadi.
Akamwambia basi nataka unipe talaka kwa sababu sitaki nikose radhi zako. Akamwambia lao sikuchukua ahadi singalikuacha, kwa sababu wewe ni mwanamke hufai kuachwa, yule alikuoa hafai kukuacha. Lakini akampa talaka, kisha akamwambia mwanafunzi wake Alhabibi Said Muhammad Adnan Al-Ahdali amuoe. Alhabibi Said Muhammad Adnan Al-Ahdali alikuwa na alaka sampuli mbili yeye na mwenye Badawi, alaka ya kielimu na alaka ya kinasaba, kwa sababu mamake Said Muhammad Adnan Al-Ahdali ni Jamalul Layli, na Said Muhammad Adnan Al-Ahdali alilelewa Riadha kwa manyanya zake ambao kwamba ni watoto wa Al-Habib Ali ambao ni ammi yake Al-Habib Saleh. Kwa hivyo ana alaka ya kielimu na ana alaka ya kinasaba. Said Muhammad Adnan akamwambia nitamuoa vipi mtalaka wako, mtalaka wa shekhe langu? Akamwambia mimi ndo nitakuozesha, nitasimama mimi nikuozeshe. Huyu mwanamke ni mcha Mungu, chochote atakachokukizaa kitakuwa kina ni mwanachuoni, kitakuwa kina ilmu, chochote atakachokizaa yeye. Na vile alhamdulillah watoto wake baada kuolewa na Al-Habib Said Ahmad Adnan Al-Ahdali akamzaa Al-Habib Said Ahmad na akamzaa Al-Habib Said Ali, na wote wakawa ni wanazuoni. Al-Habib Said Hassan alisoma kwa wengi, lakini kusoma kwake ni kutabaruku. Mimi nilimuuliza kusoma kwake, akanambia sikumbuki hata kumaliza risala, nilikwenda tu kutabaruku na kupata ijaza. Alisomesha pala pa kwanza alifanya haraka ni riadha, kwa sababu ni kwake nyumbani. Alisomesha riadha, alikuwa akishiriki katika madarasa na haswa akishirikiana na ndugu yake mkubwa Al-Habib Ali bin Al-Habib Ahmad Badawi, mwenye Habib Ali Badawi mashuhuri Habib Ali Badawi, alikuwa akishirikiana na yeye katika durusi za riadha na alikuwa akisomesha. Kisha Al-Habib Said Hassan akaweka durusu za idhafa, durusu idhafia akaziweka baada salati al-asri na baada salati al-maghribi, akiwasomesha wanafunzi wa riadha na wanafunzi wa nje na yoyote atakayekuhudhuria. Na Al-Habibi Said Hassan yeye ni wanne katika watoto wa kiume wa mwenye Badawi, ambao ni Al-Habibi Muhammad Ahmad Badawi mwenye dini, na Al-Habibi Ali Badawi na Al-Habibi Abdurrahman Khitami na yeye. Lakini katika elimu ni wa pili katika watoto mwenye Badawi. Wa kwanza katika elimu ni Al-Habib Ali Badawi, wa pili ni Al-Habibi Said Hassan. Al-Habib Said Hassan alifanya mengi sana Lamu, na madrasa ya kwanza kuisomesha huko iko chini yake alikuwa ni Madrasatun Najahi, na Madrasatun Najahi iliasisiwa na ikasimamiwa na Al-Habib Ali Badawi, na akamweka mwenye khitami Al-Habib Abdurrahman bin Habib Ahmad al-Badawi mwenye khitami ndio aisomeshe Madrasatun Najahi. Mwenye khitami ikatokea dharura ya kugura Mombasa, akamwambia Al-Habib Said Hassan aishike Madrasatun Najahi, na Al-Habib Said Hassan akashika Madrasatun Najahi akiwa ameshirikiana na ndugu yake mdogo upande wa baba Mzee Mwenye. Na wakati aliposhika Madrasatun Najahi alikuwa ni mwaka wa 1950 miladia. Akasomesha na akaibadilisha nahji ya Najahi na akaweka masomo ambayo kwamba za asuria, durusu asuria akaziweka, kina jiografia, kina tarehe al-kauni, na akaweka lugha ya Kiarabu kama fani kamili. Ilikuwa hakuna, ilikuwa zile zile tu zinazosoma katika vitabu, lakini akaweka, na ikawa kuna haraka kubwa katika lugha ya Kiarabu. Watu wa Lamu walikuwa wakizungumza lugha ya Kiarabu, hata mahamali, hata watu wanaofanya kazi na majahazi, watu walikuwa wakishindana katika lugha ya Kiarabu. Hizo zote alikuwa ni nahdha, ni mwamko wa Al-Habibi Said Hassan. Al-Habibi Said Hassan alikuwa kana sahiba al-harakati al-islamia wa nahdha al-ilmiya, alikuwa ni mtu wa haraka ya Kiislamu, ameweka mengi katika Uislamu na alikuwa ana mwamko katika elimu. Akasomesha Najahi, na Najahi ilikuwa iko chini ya watu wa Lamu. Najahi alikuwa imemilikiwa na watu wa Lamu. Ikatokea Afungue madrasa yake, akafungua Madrasa Safa, yeye na ndugu yake tulioeleza mzee mwenye. Ikatokea Safa kitu ambacho kwamba kilomfanya afungue madrasa yake Badri, akaiasisi madrasa ya Badri katika mwaka 1414. Aliasisi Madrasa Badri mwaka 1414. Hapo ni miaka minne kutoka afe ndugu yake mdogo Al-Habib Ali bin Said Muhammad Al-Ahdali, na ni miaka mitatu kutoka afe ndugu yake mdogo kadhalika Al-Habib Ahmad bin Habib Muhammad Al-Ahdali. Na akafanya kazi kubwa Madrasatul Badri, alhamdulillah mpaka leo yaendelea, yasimamiwa na mtoto wake ambako ni ami yangu Asad Saleh. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe afya inshallah taala. Na mambo ya madrasa, ndani ya madrasa ambapo mudiri wake ni Ustadh Talib ambao asimamia kwa hali na mali na kuitolea pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe nguvu, ampe na afya na ampe na umri tawili. Akafanya mengi, akaika darasa misikiti mbalimbali. Katika watu walioanza haraka za darasa Lamu, kuweka tafsiri Lamu, alikuwa si yoyote anayotafsiri Qur'an, ilikuwa ni mwenye Badawi, ilikuwa ni Habibi Said Muhammad Al-Ahdali na mfano wao. Lakini mtu wa kwanza alianza kuweka tafsiri ni Al-Habib Said Hassan akishirikiana na ndugu yake mdogo kwa mama Al-Habib Said Ali bin Said Muhammad Al-Ahdali. Hao ndio wa kwanza, na aliweka katika msikiti wa Mwanasham, msikiti kama hono alikuwa ndio akitoa darasa, na baada yake darasa kama lile alikuwa ni hasa ni katika mwezi wa Ramadhani, akalihamisha akalipeka msikiti wa Pwani, na alhamdulillah mpaka leo darasa kama lile laendelea. Na alipolipeleka msikiti wa Pwani akawa akaweka fununi mbalimbali, akaweka sera, ikatolewa sera ambayo akitoa ni mwenyewe sera, akaweka fiqhi, akaweka hadithi na masomo mengine na kuuliza masala. Alhamdulillah darasa kama hilo laendelea, ambao baada yake lilishikwa na Ustadhi Said Ahmad Mansab na Ustadh Talib na Al-Habib Said Abdul Qadir. Kabla ya kuhamia huku alikuwa akipekesha hilo darasa. Ilikuwa siku moja akitafsiri Qur'ani na Ustadh Talib, siku moja, siku ya pili akitafsiri Qur'ani na Al-Habib Said Abdul Qadir, na Ustadh Mansab yeye alikuwa akisoma hadithi, na Ustadh Said Hassan alikuwa akisoma sera. Na alipokuwa ameondoka, ikawa mzee wangu babangu alikuwa akishikilia sera kwa namna alivyokuwa akipekesha yeye, na mpaka leo endelea alhamdulillah. Al-Habib Said Hassan amefanya mengi sana katika mji wa Lamu, na alikuwa na rahlati nyingi. Takriban amesafiri shirika Afrika yote kwa dawa na ilmu, hasa akishirikiana na ndugu yake mkubwa kwa upande wa baba Al-Habib Ali, na amesafiri kadhalika pamoja na Al-Habib Ahmad Mansur bin Taha Al-Haddadi, na amesafiri akishirikiana na mwanafunzi wake mkubwa ambao ni Al-Alim Al-Allama Al-Imam Ar-Rahil Ustadh Muhammad, ambao kwamba Ustadh Muhammad ni katika wanafunzi wa kwanza, bali ndio mwanafunzi wa kwanza yeye hasa kwa Ustadh Said Hassan katika Madrasatul Najahi. Ustadh Said Hassan alifanya kazi kubwa sana na akatembea mengi pala pengi na akafanya mengi, akaweka mengi, na alikuwa ni mtu wa ajabu katika ilmu. Hakuna fani yoyote ile ameitungia, nadhma au nathra, hakuna fani yoyote. Yeye alikuwa akisomesha, haangalii kitabu, afuate kitabu, atunga yake. Akikusomesha balagha atazitoa kwake kitwani, akikusomesha nahwu, akikusomesha ulumi. Kwa hivyo hakuna fani ile ametunga. Na utaona nahji ya Ghanai ni nahji yake aliyoanzisha Al-Habib Said Muhammad Al-Imam Rahil, alizidi kuitilia nguvu na akazidi kuipanua, na akaweka hijra. Ilikuwa hakuna jalasati au harakati hijiria, ilikuwa hakuna zikao za watu kusoma hijra, aliweka ni Ustadh Said Hassan. Ilikuwa hakuna masala ya zafa huku kwetu. Mtu wa kwanza aliweka zafa ni Ustadh Said Hassan, na aliweka zafa kwa sababu kusherehekea miladi nabii. Na alhamdulillah Mpaka leo endelea tarehe 11 Lamu hakuna zafa, madarisi zote kusanyika, na alikuwa akitoa na zawadi haswa wale waliohudhuria, wanafunzi na walimu, akiwapa zawadi. Amefanya mengi alhamdulillah, na mpaka alipofika katika mwaka wa 1428 ndo yakawa atatuhu maniyatuhu, yakamjia yeye mauti yake baina al-maghribi wal isha. Alikuwa kwa nyumbani kwa ndugu yake Al-Habib Ahmad bin Al-Habib Muhammad Adnan Al-Ahdali. Mwisho wa umri wake aliishi huko kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Kulisoma Ratib al-Haddad, ukasoma akatia Fatiha. Alikuwa ametunga kasida yake ambayo mashuhuri inajulikana, Ilahi Alimu sote watujua. Ile alikuwa ametunga siku hizo, akawasomea walioko pale katika hadhara, na mmoja ni mamake Said Abdul Qadir. Kaisoma kasida akatia Fatiha pale pale, kaonekana hali yake imebadilika, akiinua kidole na akizungumza, yani alikuwa akitoa shahada, akafa. Na alikufa Lailatul Arbiai, usiku wa Jumaa kupambukia Jumatano, katika tarehe 25 Jumada Thania, katika mwezi wa mfungo wa Tisia. Kwa hivyo huu ni ufupi katika tarehe yake kubwa ambapo kwamba mimi hata siwezi kuieleza, lakini tarehe yake ni kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe nafahati zake, atupe barakati zake, atupe khairati zake, na sisi atusimamishe tufanye yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya yeye, na inshallah taala atukutanishe na wao fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.